TV Online.
Salamu alaikum mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji tukumbushane ama tufundishane, na hii ndiyo slogan yetu kwamba mara nyingi tunataka tukukumbushe, lakini kama hujui basi tunahitaji tukufundishe. Ndio dhamira kubwa. Sasa leo tunataka tuzungumzie masuala mawili tu. Swala letu la kwanza ni swala zima mwanamume anaposhindwa kushiriki tendo la ndoa usiku ama muda wowote, lakini anaposhindwa kushiriki tendo la ndoa. Lakini swala la pili, namna gani utaweza kujiondoa kwenye changamoto hiyo ya tatizo la nguvu za kiume. Sasa tukija hii ya kwanza kwamba watu wengi huwaga wanafeli tayari wako chumbani na ukiwa chumbani manake huna njia nyingine ya kuweza kujinasua, kwa sababu ili uweze kujinasua lazima upate msaada. Sasa tayari umeshakumbana na kadhia hiyo, uko chumbani, uko na mke wako, uko na rafiki yako, unakutana na hiyo kadhia kwamba unashindwa kushiriki tendo la ndoa. Inawezekana kwamba siku za nyuma zote uko vizuri, lakini siku hiyo tu imetokea hiyo hali na hauwezi, kila unapojitahidi unashindwa namna ya kuweza kujinasua kwenye changamoto hiyo. Leo nataka nikueleze kwamba kuna njia mbili ambazo inawezekana kabisa ikawa ni mujarabu kujinasua kwenye changamoto hiyo. Na hivyo njia zenyewe kama zifuatazo, kwamba inawezekana kwamba umetoka nyumbani ama uko nyumbani ama uko ndani uko na mwenzio, lakini imetokea tu from nowhere kwamba hauwezi kushiriki, usikie hashki aina yoyote. Na hii inaweza inatokea sana kwa wanaume wengi, inatokeaga hali kama hiyo, lakini mwisho wa siku una panic, na unapo panic unapoteza kabisa mwelekeo, na mwisho wa siku unaonekana kwamba wewe hauna uwezo tena, na unapotoka unakuwa na mawazo mengi, na inawezekana kabisa ukajihisi kwamba huna thamani yoyote, lakini kumbe kuna njia ambayo unaweza ukajinyanyua ama ukajisaidia na ukarudi kwenye njia inayohitajika. Sasa tunataka tutafute namna gani uweze kujiondoa kwenye hiyo changamoto. Kwa mfano, umeshachukua rafiki yako uko naye ndani, na baada ya maandalizi ikatokea kwamba ukafeli, hauwezi, automatically tumekufa. Usipanic. Kuna njia ya kwanza nitakueleza, lakini inawezekana kwamba hii ni ya kwanza. Ya pili, inawezekana ni mkeo, imetokea siku hiyo kwamba mke anahitaji mshiriki, lakini ikatokea tu kwamba wewe siku hiyo hauwezi kabisa, wala usipanic. Lakini inawezekana ya tatu inafikia kwa muda mrefu, imetokea siku hiyo ikatokea hali kama hiyo. Wa nne, imetokea kwamba mwanamke ulikuwa naye unamtafuta kwa muda mrefu, na kutokana na mapenzi ulionayo kwake, siku akakustukiza kwamba leo niko tayari kushiriki tendo la ndoa, kushiriki mapenzi. Cha ajabu nafika kule wewe mweupe, hamna kitu. Sasa nahitaji tupeane dakika hizi ili tuweze kukumbushana namna gani ama kufundishana namna gani utaondokana na changamoto. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, kwanza unatakiwa utulie. Ya pili, anzisha romance upya, yani anzisha maandalizi mapya. Kitu cha kwanza kilichokufanya ufeli, manake mapigo yako ya moyo yalikuwa yako juu. Kitu cha pili, uliishiwa nguvu, yani manake nguvu inaisha, unakuwa hauna nguvu kabisa, yani mwili wenyewe unakuwa hauna uwezo hata ile wa kujisaidia. Kwa hiyo kitu ambacho kinachohitajika, anzisha kwanza, jitulize. Pili, anzisha romance upya, yani usiwe kama mtu mwenye haraka. Tulia, anza maandalizi mapya. Lakini ili uweze kuanza maandalizi mapya, unachotakiwa ukifanya, huyo mwenzio anatakiwa mchukue mwende bafuni. Mchukue mwenzio mwende bafuni, mukaoge wote. Na wakati mnaoga, hakikisha unamuogesha na wewe unamshawishi ya kuogesha. Kitendo cha kushikana, kitendo cha kuoga pale, unatuliza presha yako na unatuliza mapigo yako, unatuliza mapigo yako ambayo yalikuwa juu. Kwa kitendo cha kumwagiwa maji, cha kujimwagia maji, presha itashuka. Na kitendo ambacho cha kupoteza muda uko naye, utatengeneza kitu kingine tofauti na kile ambacho ulichokuwa nacho mwanzo. Hiyo ni stage ya kwanza. Utakuwa umenielewa vizuri eh? Yaani ukiona umepanic na umeshindwa namna kuweza, hata kama ni mke wako ndani, anza upya. Sasa nimekuambia kwamba mchukue mwende mko. Ukiona kwamba mwenzako hahitaji kwenda kuoga, nenda peke yako. Ukishafika chooni, yaani uko bafuni, nako usio na haraka kutoka. Kitu cha kwanza inatakiwa uchuchumae. Kitu cha kwanza inatakiwa uchuchumae. Na unapochuchumaa unanyanyuka kidogo. Yaani unachuchumaa afu unanyanyuka kidogo. Alafu unarudi tena chini. Hii unafanya kama unapigwa squat, unajipigisha squatting. Unakaa unanyanyuka, unakaa unanyanyuka, unakaa unapiga hizi kama 10 hivi, alafu unasimama. Ukishasimama una kitu unakiita una tense. Kutense kwa wale ambao wana michezo wanajua, unabana pumzi, yaani una tense. Ukishabana pumzi huko unahesabu 1 2 mpaka inafika 100.
Yaani moja, mbili, ukiona umefika 20 ama umefika 30, pumzi imekata, unaweza ukaachia. Lakini wakati unahesabu mpaka unahakikisha kwamba mishipa ya kichwa inasimama na unahisi kwamba kama kuna kuzimika fulani kunataka kuingia, unaachia. Hii unaweza ukairudia kama mara tatu au mara nne. Baada ya hapo, oga maji. Maji kama hakuna yako madogo, chukua maji ambayo yaliyokuwa yako eneo hilo, jisafishe eneo la chini ya kiuno, jisafishe eneo hili la chini ya kiuno mpaka hii sehemu ya dhakari isafishe. Imwagie maji kwa muda tu. Baada ya hapo, rudi sehemu ya tukio. Lakini ni vizuri ukajimwagia maji mwili mzima na ukajifuta, ukasubiri ukakauka. Ukitoka nje, ukitoka kwa mwenzio, anza maandalizi upya ya kumwandaa, utarudi kwenye njia. Hii ni staili ninayokupa, ni ile ambayo inawezekana kwamba uko na mwenzio ndani alafu umefeli, ujue namna ya kuweza kujinyanyua, kwa sababu inafikia hatua muda mwingine ni unaanza saa 3 mpaka asubuhi hakuna kinachoendelea. Wewe usipanic. Nenda bafuni, fanya hiyo mazoezi, fanya hiyo tense, piga ile wanasema squatting, bana pumzi, wanaita tension, bana pumzi. Au ile tension unaweza ukabana pumzi peke yake? Hapana, unaweza ukatumia njia nyingine. Wakati umebana pumzi, tension maana yake unabana pumzi, ufumba macho afu unaachia, unarudi tena, unafanya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukapiga hivi kama mara 5 mara 6, utaona mwili unaanza kukunjuka tena, mwili unaanza kukunjuka. Hii itakuondoa ile kama ni fikra, kama si mawazo, itaondoka yote, utaanza na kitu kipya na kuhakikishia utarudi kama zamani, kwa sababu inawezekana kuna muda mwingine watu wanafeli, sio kwamba wanafeli wana ugonjwa, hapana, kutokana tu na tension ambayo umekuwa nayo kipindi hicho. Hii niliamua leo tutengeneze hiki kwa ajili ya kuweza kukuondoa kwenye njia ambayo inawezekana umenasa na unahitaji kushiriki, hauna uwezo wa kujisaidia. Wachilia mbali dawa hii, sasa umekutwa ndani, uko na mwenzio afu umefeli. Fanya haya mazoezi, tumia hii njia, utaona maajabu makubwa. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ya mwisho ni kwamba kuna iko aina mbili. Ya pili ya mwisho kinachotakiwa kufanya kwamba kama unaweza ukapata maji baridi, chukua maji baridi, hiyo ni ya mwisho. Kama unaweza kuagiza, lakini inawezekana kwamba muda mwingine unaweza kukutana na kesi kama hii saa 8 au saa 9, maduka yamefungwa, hauna njia nyingine yote ya kuweza kujinusuru. Chukua maji. Kama una maji, chukua maji. Yale maji unachotakiwa kufanya, nyunyiza ile sehemu ya kitanda. Nyunyiza, yani yapige pige sehemu ya kitanda kama unalowesha kitanda hivi. Alafu mchukue mwenzio, garuka naye sehemu ya kitanda. Kitendo cha yale maji kukudisturb, maana yake utarudi kwenye njia, kwa sababu maji pia nayo yanatengeneza utulivu kwenye mwili. Hii ni kitu ambacho mara nyingi watu wengi imewakuta na wengi tumewasaidia. Labda nikueleze kitu kimoja, wengi wananipigia simu usiku wameshafeli, tunafanyeje? Nikawapa hiyo njia, baadaye wanarudi kwenye hali ya kawaida. Na wewe nisikuache hivi hivi, najua kabisa kwamba kati ya wanaume 10, yani 8 watakuwa wamefeli bila kutarajia na bila kujua kwamba wamefeli vipi. Basi wacha nikueleze tu kwamba tunaweza tukatumia njia kama hiyo na kuondokana kwenye hilo tatizo. Mimi katika tiba si mwingine, mtaalamu wako mtaalamu Mandai, napatikana maeneo ya Kongo Mongo la Ndege. Siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni napatikana ofisini kwangu. Kama una changamoto yoyote nipigie. Namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza kaingia kwenye Instagram ama Facebook, andika mtaalamu Mandai, utakutana na mafundisho mengi ambayo tumeweka. Lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia na kushare, ili mradi kwamba uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunavileta kwa ajili ya kukusaidia wewe. Nikutakia siku njema, bye bye. Lakini nisikuache hivi hivi, nikueleze tu kwamba siko peke yangu, niko na mpiga picha wangu, si mwingine Kingo, wengine wanapenda kumuita Hansi, ndiye alifanya hii kazi yote, na hakika niko naye na wewe unahitaji uwe naye. Nikutakia siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.